Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kuelekea katika dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha hili linatarajiwa kufunguliwa katikati ya mwezi wa 12 na litakwenda kudumu kwa takribani mwezi mmoja, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba kupitia mwekezaji wao Mohamed Gulam Dewji wameweza kuthibitisha kwamba watakwenda kusajili wachezaji ambao watakwenda kuifanya Simba kuwa bora na kuwa supabu sana barani Afrika. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa hiyo klabu hii kwa upande mwingine kwa sasa kwa mujibu wa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji kwamba klabu hiyo itakwenda kusajili katika yale maeneo ambayo yanaonekana kuwa na upungufu. Sasa miongoni mwa maeneo ambayo klabu ya soka ya Simba wamepanga kwenda kufanya usajili ni eneo la katikati, mshambuliaji hapa tukienda kumwongelea striker, yani type kale namba 9, kwa sababu ukiangalia kwa sasa klabu ya soka ya Simba inapitia msoto mkubwa kwa kutokuwa na striker. Tunaona Simba kwa sasa wanapata magoli kutoka kwa Moses Phiri, lakini Moses Phiri si mshambuliaji kabisa, yani namba 9. Moses Phiri ni winga mshambuliaji na ana uwezo wa kucheza kama namba 10. Kwa hiyo Simba kwa sasa inamkosa namba 9, ambapo watu wengi walitegemea Habibu Kyombo ama John Raphael Bocco wangeweza kufanya vizuri katika eneo hilo, lakini tunaona kwa upande mwingine wachezaji hao wameshindwa kuwa bora katika eneo hilo la umaliziaji mipira. Sasa Simba wameweza kujitosa kuingia sokoni, na sasa unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo watakwenda kumtambulisha mchezaji Kwame Opoku. Kwame Opoku ni mshambuliaji haswa kwa sababu ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana katika ligi kuu. Hapo kwa upande mwingine mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana. Kwame Opoku ni mchezaji kutokea katika nchi ya Ghana. Kwa sasa ana umri mdogo tu, ukimwangalia mchezaji ambaye kiumbo yuko physical kweli kweli, na tunaona wachezaji wengi wa Kigana wakiwa na klabu ya soka ya Simba wanafanya vizuri. Kwame Opoku ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 23, alizaliwa mnamo tarehe 8 mwezi Mei 1999 na mchezaji huyu anatumia mguu wa kulia. Mshambuliaji huyu Kwame Opoku kutokea katika nchi ya Ghana, tunaona alianza kucheza soka lake la kulipwa katika mwaka 2020, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu alianza kucheza katika klabu ya soka ya Asante Kotoko Soka Club ya nchini Ghana, na mara baada ya hapo akadumu kwa takribani miezi misita tu, na mara baada ya hapo mwaka uliofuatia 2021 mnamo tarehe 1 Februari klabu ya soka USM Alger ya nchini Algeria wakaweza kumsajili Kwame Opoku kutokana na uwezo ambao aliweza kuonyesha akiwa na klabu ya soka ya Asante Kotoko. Akiwa na USM Alger aliweza kucheza kwa takribani miezi 6, na mwezi uliofuatia, yani mwezi wa 8 tarehe 11 Agosti 2022 akajiunga na klabu ya Najran Soccer Club inayoshiriki ligi daraja la kwanza kule Saudi Arabia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunaona ameweza kuvuka boda kutoka Afrika na kwenda huko Ulaya, lakini mara baada ya hapo mchezaji huyu kwa sasa ameweza kurejea katika klabu yake ya soka USM Alger, na kwa upande mwingine mchezaji huyu kwa sasa mkataba wake unakwenda kumalizika katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo Simba Sports Club wameweza kujitosa kuwania saini ya mchezaji huyu Kwame Opoku ambaye kwa upande mwingine inaposemekana mchezaji huyu ameshawishika kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu kuna mchezaji wa Kigana ambaye anafanya vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumwongelea Augustine Okrah. Augustine Okrah pamoja na Kwame Opoku ni mashikaji kweli kweli. Kwa hiyo huenda mchezaji huyu akashawishika kujiunga na klabu ya soka ya Simba kutokana na uwepo wa mchezaji Augustine Okrah. Tunashuhudia wachezaji wengi wanaotoka Ghana wakija katika klabu ya soka ya Simba wanafanya vizuri. Tukienda kuanzia kwa Nicolas Gyan, tukienda kumwangalia mchezaji kama Bernard Morrison, mchezaji kama huyu anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah. Wote ni Wagana ambao wamepita katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na wanafanya poa kweli kweli. Kwa hiyo Simba wameona kwamba wamlete mchezaji huyu Kwame Opoku kwa ajili ya kuja kuleta changamoto ya ushindani wa namba katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ukiangalia kwa sasa Simba wanakosa namba 9. Kwa hiyo na ndani kabisa ni kwamba huenda klabu ya soka ya Simba ikamkosa Cesar Manzoki, ndio maana wameamua kujitikika ama kujikita kwa mchezaji Kwame Opoku iwapo dili la Manzoki itakufa. Na mchezaji huyo mwenye pia ameweza kuvutiwa na uwezo wa Simba na mwenye pia anatamani sana kuja kujiunga na klabu hiyo. Kwa hiyo kila kitu kama kikienda sawa sawia, basi Kwame Opoku Atakuja kujiunga na miamba hii ya soka nchini Tanzania katika dirisha dogo la usajili, yani Simba Sports Club. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kutaka kumleta Kwame Opoku, mchezaji ambaye ana umri mdogo miaka 23, lakini ana mabalaa katika swala la kufumania nyavu. Taarifa hizi kama mwanamsimbazi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.